Polisi wameshindwa kufukua mwili unaodaiwa kuzikwa kimakosa katika kitongoji cha Dungi, kijiji cha Kibosho Kindi, wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, baada ya ndugu kudai hawana taarifa ya kuweko kwa shughuli hiyo na kutaka kuonyeshwa kibali cha kuwaruhusu wao kufukua mwili huo. Mwili huo unaodaiwa kuwa wa Richard Shoo mwenye umri wa miaka 31 aliyefariki Juni 19, 2024 ulitakiwa kufukuliwa kwa ajili ya uchunguzi wa vipimo vya vinasaba DNA baada ya familia moja kuibuka na kudai kuwa mwili huo uliozikwa sio wa marehemu Shoo na kwamba ni wa kijana hawa. Baada ya sintofahamu hiyo, inadaiwa mahakama iliamuru mwili huo kufukuliwa ili kufanyika kwa vipimo na taratibu nyingine za kisheria zifuate. Hata hivyo, polisi jana Septemba Mosi wakiongozwa na mkuu wa upelelezi wilaya Moshi wakiambatana na madaktari wawili waliofika kwa ajili ya kufukua mwili huo, lakini ilishindikana baada ya familia kudai kutoshirikishwa na kutaka kuonyeshwa kibali cha kufukua mwili huo ambapo polisi hawakwenda nacho.
Waje kwa siku rasmi. Waje kwa siku rasmi.
Sio taratibu za kimaisha.
Kwa tu kama mvua hivi hivi.
Labda Jumatatu.
Lakini tumewazuia kwamba sisi hatujawazuia, lakini tunataka tuende kisheria.
Kwamba kama mmekuja hivyo kisheria, hata mjini akija mahali anaruhusiwa uje na kitabu cha kusaini au kibali cha kuchukua mwili. Wakatuambia kibali hamna, wakapiga simu polisi, wakafuadiwa message kutoka polisi. Tukawaambia hiyo sio kweli, sisi tunataka kitabu cha kusaini kama au kibali cha kufanya nini, cha kuchukua mwili wetu, kwa sababu wakati tulikwenda kuchukua hii maiti pale polisi, tulikuja tukaambiwa taratibu za kuchukua maiti pale. Kijana alikuwa sehemu ya biashara zake kutoka na kuingia nyumbani. Sasa alipokuwa anatoka na kuingia, tukapata taarifa amepata ajali kwenye biashara zake huko. Tukafuatilia, tulipofuatilia tukakuta polisi baada ya siku tatu. Tukakaa pale, serikali katupa leteni picha, leteni sijui taratibu za ubatizo, taratibu zote za uongozi wa kijiji, tukapeleka. Tulivyopeleka, serikali ikaidhinisha, wakatupa vibali, tumemaliza ndani ya wiki tatu ya nne tunaitwa polisi. Tunaambiwa jamani, ule mwili sio wa kwenu. Leo hii polisi mnatugeuka mnasema mwili sio wa kwetu. Anayodai mwili ni wa kwake. Wanalalamika kwamba mwili huu sio wa kwa Shoo, ni wa upande mwingine ambao sijui uko wao.
Kwamba wewe na huyu na yule baba na ndugu zako wengine wote
Na yote atakayependa kusindikiza ruksa.
Tufike pale. Tukifika pale maamuzi yatatolewa ili na nyewe muweze kusikiliza kwa.
Mimi naitwa Obedi Lema, mwenyekiti wa kitongoji cha Dungi, kijiji cha Kindi, kata ya Kibosho. Leo tarehe 1 askari wanipigia simu kwamba watakuwa na zoezi la kuja kufukua mwili kwenye kitongoji changu. Zoezi hilo walisema wangekuja kulifanya. Walipokuja kufanikiwa kuja kufukua mwili, kwa sababu hawa ambao walikuwa na mwili walikuwa hawana taarifa. Cha pili, siku ambayo wanakuja kufukua mwili walihitaji waonyeshwe kibali cha mahakama ili wao wawe wajiridhishe kwamba ni kweli kwamba walikuwa wanafukua kihalali. Kile kibali ya kuweza kuonyesha hawa ambao walikuwa na mwili wa marehemu. Kwa hiyo ilikuwa sababu ya kwanza. Cha mwisho, hao wana mila na desturi zao, ukifukua makaburi wana mambo hawawezi kuacha kaburi wazi. Kwa hiyo walihitaji pia muda wa kuandaa ili wasiache kaburi lao wazi. Kwa hizo mila zao nazo mila zinachangia. Kwa hiyo ukimwambia fukua, aliache ni kaburi wazi, alafu wao wanakaja, wana mila zao na desturi ambazo hawawezi kuacha kaburi wazi. Na polisi wameahirisha zoezi, watakuja kesho.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amesema zoezi la kufukua mwili huo lilishindikana baada ya upande mmoja kutoridhia na baadhi ya wanafamilia kudai kutoshirikishwa na suala hilo.
Wamekubaliana pande zote mbili, mahakama ndio itakayoamua. Sasa pale walipokuwa wameenda, upande mwingine haukuridhika kwa sababu hoja kubwa pale walikuwa wanabishania. Sasa ilikuwa kwamba ili mwili ufukuliwe. Unajua mahakama inaweza ikatoa kibali lakini kukawa kuna objection kutoka kwa upande mwingine. Sasa sisi kazi yetu ni kubalance.
Kwa vile kuna upande mwingine nao haujaridhika kwamba wale ndugu hawakushiriki, yani kwamba kuna sio ndugu wote walioshirikishwa.